Ya maisha yetu, kando yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Baba mbinguni kwa wakati mzuri ambao umekuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu ya ibada ya kwanza ambayo imepita. Asante kwa sababu ya ibada hii ya pili Baba mbinguni. Mtumishi wako yuko mbele ya kondoo zako, ni kwa sababu ya kupeana chenye ambacho umempa Baba mbinguni, kwa sababu akapata kutupea. Baba mbinguni, namleta mikononi mwako mchana huu wa leo, ili kwamba ukapate kumbariki, ukasimame naye na Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi anapoendelea kupeana neno lako. E Mfalme unaishi na kutawala, endelea kuwa pamoja nasi, fungua mioyo yetu, ondoa kila aina ya mawazo ambao huletwa na ule mwovu shetani, kwa sababu ya kuteka kile ambacho nataka tusikie kutoka kwako Baba mbinguni, na ukatupe amani, amani ya kutosha, ni kwa sababu ya kusikiza kutoka kwako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba tukiamini, amen. Asante Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Salimia mtu mwambie Pastor Jenny amekusalimia. Haleluya. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo Mungu ametupatia, siku ya baraka, siku ya ushindi na siku ya kumtumikia Bwana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika nyumba yake. Mmekuwa wa baraka, Mungu aendelee kuwatendea mema. Na hata siku ya leo pia mmekuwa wa baraka katika maisha ya ndugu yetu Job. Basi kwa sababu tumeomba, naingia kabisa kwa neno ili Mungu aweze kutubariki. Mahali ambapo tumesoma, wale ambao tulikuwa tumefika mapema katika Yohana 3, Yohana 3 ni kifungu kimoja tu, na tumesoma, tumeona karakta ya watu watatu pale, na ningeomba uangalie katika hizo karakta za hawa watu, wewe uko wapi? Wewe unajiweka wapi? Tumeona John akimshukuru Gayo kwa matendo mazuri, kwa uaminifu, kwa kazi nzuri ambayo alikuwa anafanya. Anamshukuru, anampongeza, anamwombea maombi mazuri ya kufanikiwa. Na pia kuna mwingine pale anaitwa Diotrefe ambaye alikuwa ni mtu wa shida, mtu ambaye hakupenda watu, mtu ambaye hakujali watu, mtu ambaye hata hakukaribisha watu. Alisimama kwa mlango na kuwazuia. Yeye haingii ndani atumike, ako kwa mlango, hata anawazuia wale wengine kuingia. Hiyo pia ni karakta moja. Na kuna mwingine hapo pia ambaye alikuwa na matendo mazuri na kazi nzuri. Kwa hivyo ninapoendelea, nataka ujiweke katika mizani. Jiweke katika mizani. Wewe ni mama wa namna gani? Wewe ni baba wa namna gani? Wewe ni kijana wa namna gani? Na unapowaza hayo, naenda katika Zaburi 1. Zaburi 1 mstari wa kwanza, na tutasoma tukiendelea. Na kichwa ambacho nimepea ujumbe huu ni character of godly man. Character of godly man. Maandiko yanasema man, anaposema man ni mama, ni baba, ni kijana, yote brethren. Character of a godly man. Good man, mtu mzuri, mtu mzuri, mtu ambaye anapenda Mungu, mtu ambaye anajitolea kutumikia Mungu, mtu ambaye ameamua kuishia Yesu, mtu ambaye ameamua kutoa maisha yake kwa Yesu, mtu ambaye ameamua kuokoka. Mtu huyo Mungu anampenda. Na katika hiyo Mungu ubariki mtu wa aina hiyo. Hamwachi nje, anaachilia baraka kwa ajili yake. Na ndio nasoma katika hiyo Zaburi 1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi Yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Hakuna mahali hakuna sheria. Hata nyumbani kwako kuna sheria, hata kazini kuna sheria. Na kama hauna sheria kwako nyumbani, kila mtu anaingia anafanya vile anataka, basi hiyo ni nyumba ambayo haina mpangilio. Halo. Kwa hivyo kuna sheria kila mahali. Kazini huendi kuingia ovyo ovyo saa ile unataka, kwa sababu kuna sheria. Amen. Hata kanisani Mungu ako na sheria. Na leo tutaangalia sheria fulani ambazo Mungu ametuwekea ili tuweze kuwa wale watu wazuri na wale watu ambao wamebarikiwa, wale watoto wa Mungu ambaye Mungu anaweza kutoa ushuhuda na sisi tunaweza toa ushuhuda kama vile John alitoa ushuhuda wa Gayo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hiyo ni sheria moja ambayo Mungu anatupatia. Na katika mambo hayo ya sheria hizo ni mambo matatu. Sema mambo matatu. Mambo matatu, na sio yale ya Ruto. Halo? Mambo matatu. Heri mtu yule asiyekwenda, asiyesimama na asiyeketi. Mambo mangapi? Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo tunajifunza siku ya leo. Ziko nyingi, lakini leo tunaangalia hizo tatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kuna mikutano mingi tunakuwa nayo. Hata sisi wamama tunakuwa na mikutano, hata wazee wanakuwa na mikutano, na vijana pia wanakuwa na mikutano yao. Lakini kuna mahali pa kwenda kwa ajili ya hizo mikutano tunaenda. Mahali kwingine sio kuzuri na mahali kwingine ni kuzuri. Mambo mengine tunaenda kufanya katika hiyo mikutano, mengine ni mazuri na mengine sio mazuri. Lakini leo nataka ujitambue kama mtoto wa Mungu. Haleluya! Jitambue kama mtoto wa Mungu na ujue ya kwamba kuna mahali haustahili kuenda. Halo, katika shauri la wasio haki, na imetajwa hapo mambo kadha wa kadha, watu ambao wanakaa kufanya mambo ambayo hayafai. Wewe kama mtoto wa Mungu jielewe na ujitambue, ni wapi unaingia, ni nini unafanya, na ujiwekee mipaka. Haleluya, haleluya! Jiwekee mipaka mama, baba uko hapa, jiwekee mipaka ili Mungu aweze kukubariki. Baraka za Mungu haziji bure. Baraka za Mungu haziji ovyo ovyo. Halo, wewe unataka kuenda wekelewe mikono na watu waanguke, unataka upakwe mafuta, unataka ufanyiwe hii na hii, haitendeki ng'o. Kuna sheria. Haleluya, kuna sheria. Jipange na ujiwekee mipaka na ujitambue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, na kuna mambo haustahili kufanya ili Mungu aweze kukubariki. Na sio hivyo tu, tuweze kushuhudia mambo mazuri ambayo Mungu anakutumia kuyafanya. Maana hatukuokoka tukae, tumeokoka na tukapewa huduma ya kuifanya. Kwa hivyo katika hali ya kuamua na kujielewa na kujitambua na kuweka mipaka, kuna huduma ya kufanya ili tunaposimama tuweze kukushuhudia mazuri kama vile Gayo alishuhudiwa na John. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni mtu wa namna gani katika nyumba ya Bwana? Ama uko tu wewe unakujanga tu ukienda, uko tu haujulikani, hakuna ushuhuda tunaweza kukutolea. Tumesikia ushuhuda wa Job, amekaa hapa karibu miaka 25. Tumeona kazi yake, tumesikia ushuhuda. Yeye huingia hapa mapema na kufanya kazi yake. Akishamaliza kufanya kazi zake, ni huyo ako pale nje na kukaribisha wale wanaoingia, anaowajua na asiowajua, Anawakaribisha katika nyumba ya Mungu. Wewe uko wapi? Ushuhuda wako uko wapi? Unafanya kazi gani? Unatumika aje? Ukitaka kuwa na ushuhuda kama Wagayo, kuwa na mipaka. Geukia mtu mwambie kuwa na mipaka. Haleluya. Wamama tuwe na mipaka. Tukienda kwa hizo mikutano zetu tuwe na mipaka. Kuna mambo inafanywa huko na wewe hufai kufanya. Ukiona hii haifai, rudi nyuma na uachane nayo. Haleluya. Amen. Vijana mko hapa, Bwana awasaidie. Wengine wamekuja chuo kuja fundishwa mambo mengine, lakini utakuja uyaone huku. Wengine wameingia Mombasani kwa mara ya kwanza, wanasema Mombasa raha. Raha jipe mwenyewe, kuwa na mipaka. Amen. Tuwapigie vijana wetu makofi wale wameingia. Amen. Kama uko hapa ni mgeni Mombasa, inua mkono, tunakupenda na tunakukaribisha. Inua mkono wako tu mahali ulipo, tukufanyie hivi. Wewe umekuja chuo, uko TUM, uko wapi university zetu? Asante, pigieni makofi. Wako hapo. Inueni mikono, fanya hivi tu. Tunawapenda, tunawapenda vijana. Karibuni, karibuni Mombasa, karibuni katika kanisa la Tudor. Mtinda shughulikia, na Mtinda hayuko. Matinge uko wapi? Simama wakuone, hawakujui. Huyo ndio kijana ambaye anashughulika na mambo ya vijana. Kwa hivyo mtafute na ujitambue kwake. Amen. Kama kuna huduma ulikuwa unafanya, jitokeze. Usikuwe tu mgeni Mombasani, ingia katika nyumba ya Mungu na uendelee kutumika. Kaa chini. Weka mipaka. Mungu wako na sheria. Usiende, usisimame na usiketi. Vikao zingine ni mbaya, zinakuondolea heshima, zinakuletea aibu. Jitambue. Haleluya. Na ukishajitambua, shikamana na Mungu, cleave. Shikamana na Mungu na ushikane na yale mazuri. Cleave. Shikamana na Mungu vizuri. Mshike, mkamate. Tembea na yeye, mwishie yeye. Jawa na Roho wa Mungu, jawa na nguvu za Bwana. Mkamate vizuri huyu Mungu na utende mema. Mshikilie, usimwachilie Mungu. Kaa pamoja na yeye, tembea naye, ishi naye na umtumikie. Mstari wa pili unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Shikana naye na usome neno la Mungu. Fanya urafiki na Mungu. Jua mapenzi ya Mungu na utayajua kupitia neno lake. Usingojee wachungaji waje wakusomee. Soma neno hili nyumbani. Usingoje wachungaji waje wakuombee tu. Omba ukiwa nyumbani. Tukaimba wimbo tukiwa Sunday school. Read your Bible, pray every day. Si tunaijua? Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Kwa hivyo wacha kukaa tu kama ujielewi. Jitambue, ujue wewe ni nani. Soma Biblia, omba kama unataka kukua, kama unataka kukua, kama unataka kumpendeza Bwana, kama unataka kuishi maisha ya utakatifu. Read your Bible. Soma Biblia na uombe kila siku. Mstari wa 3 unasema, mtu huyu ambaye amejitambua, ambaye amejielewa, ambaye ameweka mipaka, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen. Mtu huyu ambaye ameamua kujitenga, mtu huyu ambaye ameamua kuweka mipaka na kuacha maisha mbaya Na kuacha maisha ya dhambi. Maandiko yanasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, unaozaa matunda yake kwa majira, na wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Kila alitendalo litafanikiwa.
Amen.
Kila alitendalo litafanikiwa. Watoto wako watafanikiwa, nyumba yako itafanikiwa, kanisa la Tudor tutafanikiwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kamata Mungu vizuri, mshike vizuri, utakuwa kama huo mti. Hautanyaukiwa, hautakaukiwa, utajaa neno na utaongea neno, utatabiri neno, utatangaza neno, na watu watamjua Mungu. Haleluya! Haleluya! Shika Mungu vizuri. Hautanyaukiwa mama, hautakaukiwa baba, kijana uko hapa hautakaukiwa. Lakini shida ni kujichanganya. Shida ni kuenda katika makao ambayo hayana baraka. Shida ni kushikana na marafiki ambao they don't add value in your life. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. Mungu atusaidie siku ya leo, tuweke mipaka na tujitenge, na tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji ambao unazaa kila wakati. Wakati unaongea, utaongea baraka. Wakati unafanya chochote, utafanya ukiwa na Mungu, hautafanya peke yako. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Hautaishi maisha ya kawaida, utaishi maisha tofauti. Hata ukipitia mahali, watu watajua kuna mtu wa Mungu amepitia mahali hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uninyunyiziaye maji wakati
Wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda,
na
kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
ukiwa umepandwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa umeokoka, ukiwa umeamua kutembea na Yesu, utakuwa mtu wa kuzaa matunda kila wakati. Utakuwa mtu wa kuzaa matunda kila wakati. Hautapungukiwa. Kama leo tumetoa kwa sababu ya ndugu yetu, hautapungukiwa. Bwana atakuzidishia, Bwana atakuongezea, maana umeamua kukaa ndani ya Yesu. Umeamua kutembea na Yesu. Umeamua kuishia Yesu. If the word of God rules in the heart, you shall never wither. Amen.
Amen.
Kama neno la Mungu liko ndani ya moyo wako kwa wingi, wewe hautakaukiwa na wewe hautaishiwa. Twende tuone mtu wa pili ambaye yuko katika mstari wa 4 na wa 6. Na nilisema jipime, jiweke katika mizani, maana katika Yohana huyo wa 3 mstari kifungu cha kwanza kuna mtu huyo ambaye anaitwa Gayo na kuna Diotrefe. Diotrefe mtu mwenye roho chafu, mtu mbaya, hakuna chochote anafanya, kazi yake ni kuzuia watu kwa mlango, haingii na hatoki, yuko hapo anazuia watu, hana upendo, hana ukarimu, hana msaada wowote. Huyo ni mtu mwingine na ni mwenye dhambi huyo, mtu ambaye hajapandwa ndani ya Yesu Kristo, mtu wa shida. Mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Sivyo walivyo wasio haki. Hawa ni watu ambao wako opposite na wale ambao nimesema hapo mbele. Wako tofauti sana na wale ambao wamepandwa ndani ya Yesu Kristo. Waovu, hawana matunda yoyote, hawaleti matunda yoyote, hawazalishi chochote, si wa baraka hata kwa watoto wao, si wa baraka hata kwa ume wao, si wa baraka hata katika kanisa, si wa baraka mahali popote. Wako tu waovu, wenye dhambi. Maandiko yanasema watu hawa tayari wamekwisha hukumiwa, hawatasimama hukumuni. Halo, tayari wamekwisha hukumiwa, kesi yao ishakatwa. Lakini unapotoa maisha yako kwa Yesu, unapopatia Yesu maisha yako atawale na akuongoze, basi utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na utatoa hesabu ya mambo yote uliyofanya. Halo. Yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Ujumbe, kwani hamjui hiyo nyimbo? Amwaminiye yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Tuliimba 80s, 80, 81. Ndio maana inapotea kidogo, ni kitambo. Unaitwa umwamini Bwana Yesu, uiepuke ghadhabu yake Mungu Mwenyezi. Yesu anakuita ili uepuke ile ghadhabu yake Mungu. Ukiendelea kuishi maisha ya dhambi, tayari ushahukumiwa. Lakini jitoe. Amen. Jitoe. Jitoe. Uingie ndani ya Yesu Kristo. Hawa tayari hukumu yao iko. The wicked shall not have a place in the congregation of the righteous. Hawana nafasi katika kusanyiko la watakatifu. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uamue. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Jitoe katika hiyo hukumu na umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishajipeana, Mungu ataachilia baraka kwako. Ndipo maandiko yakasema kila ulitendalo litafanikiwa. Kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu hujajitoa kuingia ndani ya Yesu. Kwa nini mambo yako haiendi vizuri? Kwa sababu hujajitoa na kupeana maisha yako kwa Yesu. Leo kuna nafasi yako. Patia Yesu maisha yako, uingie katika zizi la Bwana, upate baraka za Mungu. Na mstari wa mwisho unasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Hilo ni neno la Mungu. Bwana anajua, anaijua njia ya wenye haki, lakini wasio haki itapotea. Maombi yangu siku ya leo, njia yako isipotee. Jitolee uje kwa Yesu akubadilishe, umtumikie, ubadilike, uache kuwa na roho ya Diotrefe ambaye alizuia watu kuingia kwa kanisa. Haingii ndani afanye kazi ya Mungu, haingii ndani atumike. Hakuna kitu anafanya, lakini kazi yake ni kuzuia watu, kuzuia watu, kuzuia watu. Roho mbaya. Mungu anaweza kukubadilisha na ukawa wa baraka Haleluya. Ukawa wa baraka kwa maisha yako mwenyewe, ukawa wa baraka kwa familia yako, ukawa wa baraka, ukawa wa baraka hata kwa taifa. Amen. Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu anahusika sana na maisha yako. Ukitoa maisha yako kwa Yesu, it shall end well. Na jambo ile ingine, the Lord is well pleased with the righteous. Na ya tatu ni kwamba God is angry with the wicked. Hana furaha, hapendezwi na ile maisha unaishi, lakini ako na huruma nyingi na ako na upendo mwingi kwako. Katika zile characters ambazo tumesoma katika John, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 11 inasema, mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Usiuige ubaya. Saa ingine unaingia kwa mambo kwa kuto kujitambua, kwa kuto kujielewa, unaiga mambo ambayo huyajui. Usiige ubaya. Amen. Usiige ubaya. Kama huyajui wachana nayo. Kama si ya Mungu wachana nayo. Kama huo urafiki hauna Mungu wachana nayo. Kama hiyo vikao haina Mungu wachana nayo. Haleluya. Mgeukie Yesu. Tumuisie Yesu. Na tukimuishia yeye, maandiko akasema kile tunatenda kitafanikiwa. Mama, chakula haitaungua ovyo ovyo. Haleluya. Utapika itakuwa mzuri. Kila ulitendalo, kama ni shamba lako utalima, utapata mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watoto unalea, Mungu atafanikisha maisha yao. Haleluya. Kama ni mume, Mungu atabadilisha maisha yake. Mungu atamuinua, maana maombi yako haitakuwa ya bure. Kama ni mama, Mungu atafanikisha mambo unayofanya na mikono yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu atusaidie wamama. Tunaongea sana. Saa ingine tunaongea tunapita kiasi. Tumwambie Roho wa Bwana aweke speed governor. Speed governor. Tuache kuongea. Haleluya. Speed governor. Na Yesu anaweza. Weka zip. Weka zip. Waume tuko hapa. Mungu awasaidie. Ile maisha inakushinda, jitoe kwa Yesu. Wachana na maisha mbaya. Wachana na maisha ya dhambi. Na ukifanya hivyo, yale unatenda, amen, kazi unafanya, maisha unaishi mazuri, Mungu atafanikisha. Amen. Baba, Mungu atafanikisha. Mama, Mungu atafanikisha. Kijana, hutahangaishwa ovyo ovyo, hutadanganywa bure bure, kwa sababu umeamua kujitenga. Usiende, usisimame na usiketi. Usiuige ubaya. Ishia Yesu. Tusimame. Naomba furahie neno la Mungu. Bwana amesema ikiwa tutajiwekea mipaka na tuishi maisha mazuri, Mungu atafanikisha maisha yetu na kila tunalolitenda litafanikiwa. Si usisimuke tu. Ukijua siri hiyo hautahangaika. Amen. Salimia watu watatu waambie, hebu pata hiyo siri, pata hiyo siri, pata hiyo siri, pata hiyo siri, na Mungu atakufanya kuwa jasiri. Amen.
Nina siri
Nina siri naye Yesu,
yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha,
Yesu. Haleluya. Usihangaike mpendwa, jitoe tu kwa mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Na ukishajitoa utafurahia, utaburudika, utarukaruka. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Napenda Yesu. Najua hata wewe unapenda Yesu. Yaniburudisha, ninarukaruka, hata miaka niko nayo ninaruka. Hebu tuimbe ya mwisho alafu jaribu kurukaruka. Amen. Hautavunjika mguu. Amen.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri kwa amani
Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu mpendwa. Nataka ufungue tu moyo wako, mwambie Bwana akusaidie. Kama ni jambo imekufunga, kama ni hizo vikao unakaa, kama ni hiyo mikutano, mwambie Bwana akutoe huko. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana afanikishe kazi yako. Mwambie Bwana afanikishe watoto wako. Naomba tu endelea kuomba, usingojee wimbo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana afanikishe kazi ya mikono yako. Mwambie Bwana afanikishe, afanikishe biashara na masomo yako. Usinyamaze mbele za Bwana. Mjulishe Bwana hitaji yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu. Tukiwa katika hali ya maombi, uko hapa unataka kutoka huko, hiyo maisha mbaya, hiyo maisha chafu, unataka Yesu akusaidie. Hutaweza peke yako. Inua mkono wako mahali ulipo na kualika kwa ajili ya wokovu. Patia Yesu maisha yako akusaidie. Huwezi. Asante kwa huo mkono. Inua, asante kwa hiyo mikono. Inua tena, inua kabisa. Naomba wazee tafadhali mnisaidie. Mnisaidie, watu wameinua mikono, wanatoa maisha yao kwa Yesu wengi tu. Inueni kabisa, msiogope. Yesu anawapenda, Yesu anawajali. Jameni, wako wapi viongozi? Tusaidie, saidieni. Enda karibu na yule ameokoa, ameinua mkono wake. Inua kabisa, usiogope. Yesu atakusaidia, Yesu atakupigania, Yesu atakutetea. Jitoe tu huko uone baraka za Bwana. Jitoe tu huko uone ushindi wa Bwana. Asante. Inua tu mkono wako, usiweke chini. Asante, asante. Tukiwa tumeinua mikono yetu hivyo, uko na shida, uko na hitaji, songea mbele, songa mbele, tuombe na wewe. Tumeombea watu hapa na tumeona Mungu akiwasaidia. Songa mbele kama uko na hitaji, tutaamini Mungu kwa ajili ya hitaji yako. Tutaita Bwana, Bwana atakutetea na Bwana atakupigania. Uko na hitaji, uko na jambo unataka kuombewa, labda wewe ni mgonjwa, uko na mtu wako mgonjwa, uko na biashara ambayo inahitaji maombi, uko na nini nini ile ambayo inakutatiza. Asante, songa mbele na ujasiri. Tuna siri ya kumjua Yesu, tuna siri ya kumtambua Yesu. Ndio maana tuko na ujasiri, maana tunamjua yeye aliyetuokoa, tunajua yule ambaye anabadilisha. Na kama umeokoka siku ya leo, songa mbele, ungana na hawa tuweze kuomba pamoja na nyinyi. Usiogope, njoo mbele. Nimewaona umeinua mkono kwa sababu ya wokovu, njoo mbele. Wale wako na mahitaji, sogeni mbele kidogo, msiogope madhabahu. Hii madhabahu iko na uponyaji wako. Hii madhabahu iko na ushindi wako. Hii madhabahu iko na nguvu ya kukuwezeshea yale yamekwama. Yesu atakwamua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba anaweza, Mungu wetu anaweza, Jehova anaweza, anaweza kuponya, anaweza kutetea. Songeni mbele, songeni mbele, peaneni nafasi, songa mbele. Kama mbele yako kuna nafasi, songa tu, songa tu, songa tu. Yesu anaweza. Haleluya. Mwamini Bwana, mwamini Baba anaweza.
Anaweza kuponya, anaweza kuinua, anaweza kutetea. Yeye ni mwaminifu. Mwambie Bwana hiyo hitaji, maana mimi siijui. Fungua kinywa chako mbele za Baba yako, mwambie Bwana hiyo hitaji ambayo imefanya usongee mbele. Mujulishe, mujulishe Baba, mwambie hiyo kilio ya moyo wako. Oh, asante Bwana. Naomba Mchungaji David, njoo uombe kwa sababu ya wale wameokoka na wale ambao wako na mahitaji. Tunamjua Yesu, tunamjua Baba, tunajua anaweza. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu.
Tunapoungana pamoja katika imani, ni kweli Mungu wetu ana uweza na nguvu. Ni kweli tukimuita anatenda. Ni kweli ya kuwa yeye ni msaada wetu wa karibu. Wakati tunayo mahitaji, wakati hali zimekaa kama haziendi, wakati familia zina changamoto, wakati kazi ina changamoto, wakati health yako, afya yako inasumbua, wakati mambo yanakaa kama hayaendi, Mungu yupo kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuheshimu mchana wa leo. Nasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Nasema ni asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo tumeweza kuipokea Mungu wa mbinguni kwenye kanisa hili, na tukapata nafasi ya kusikia sauti yako Mungu ukinena nasi kupitia mtumishi wako Bwana, na tukaweza kuelekezwa jinsi ya kujitenga. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kuchukua hatua ya imani na kutoa maisha yake kwako Yesu Kristo, na ndio ninaomba ukamhudumie kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Neema ikamshukie katika jina la Yesu Kristo. Sante mfalme wa ajabu, sante kwa kongamano hili, sante kwa mkusanyiko huu, sante kwa ajili ya kila mpendwa ambaye amesongea mbele ya kanisa, ambaye amesongea kwenye madhabahu kwa imani ya kuwa utaweza kuattend tatizo na changamoto alionayo, na kuita Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesumbuana na hali ya ugonjwa ambayo imekuwa siri yake ambayo imemuandama. Naomba kwa jina la Yesu Kristo uponyaji ukamshukie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ukamshukie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Na wengine ambao wamesongwa na mambo mabaya, familia wamekuwa hawakubaliki katika familia, changamoto zipo nyingi katika familia, changamoto hata za watoto wako nazo kwa familia, changamoto za waume ama za wake wako nazo kwa familia. Kumekuwa kuna utofauti na hakuna kusikizana. Yesu nimekuita, Yesu ninakuita mchana wa leo, ukahudumie mama huyu kwa imani, ukamhudumie kwa imani, ukamhudumie. Hudumia huyu bwana, hudumia huyu mzee, hudumia huyu mume kwa imani, ukamhudumie kwa imani, ukamhudumie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa vijana tulio nao mahala hapa, Mungu wa mbinguni. Wengine hata wanapitia changamoto ya karo, wengine wazazi wao hawajapatia sapoti ya kimasomo, wengine wanaona wanaonewa, wengine wamekosa sapoti ya mtu yeyote, wengine wamefikia mahali wanaona hali zao hazieleweki, hakuna mtu ambaye anawaelewa. Wengine wamevunjika mioyo kwa sababu ndoto zao za maisha zinakaa kuwa haziingiliani. Wengine wamejaribu kupata ndoa bado hawajaoleka, wanaendelea kung'ang'ana. Wengine wamekosa wachumba, wamefikia kiwango ya kuwa wameanza kukata tamaa. They walk as I saw. This is the high time, mighty God, that you come down and meet your people. Kipindi cha kuhangaika cha jangwani, ninatangaza mchana wa leo kwa neno la imani, kipindi cha kuhangaika jangwani kinafika mwisho sasa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea neema yako, pokea kibali chako. Hali yako Mungu anayejua, hali yako Yesu anayejua, funguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you for your grace. Asante kwa neema yako. Kipindi cha mahangaiko kimekwisha. Neema yako mpya imeshuka. Nawe umeshuka kwa nguvu kuu hadi ukomboe watu wako, hadi ukomboe wamama hawa, hadi ukomboe wazee hawa, hadi ukomboe hawa vijana, hadi ukomboe watumishi wako. Hali ngumu inaisha, hali ya ukiwa imeisha, hali ya mahangaiko imeisha katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, maana tukuitapo wewe unashuka, na ndio tunakuabudu. Twakuabudu maana